Mtazamaji wa SAT Media, naomba nianze na neno la siku. Neno langu la siku bwana, usiwe kama chanuo ambaye unafanya kazi moja tu. Mimi nashauri uwe kama ngano, uwe na mambo mengi lakini uchague machache ya msingi. Si tumeelewana? Basi hivyo ndo inatufanya sisi tujisogeze hadi Kimara Kona jijini Dar es Salaam, ambapo tunakutana na mrembo, tunakutana na bibia hapa na tunaweza tukapiga stori mbili tatu. Lakini kubwa ambalo limetufanya hadi tusogee maeneo ya Kimara Kona jijini Dar es Salaam, hapa si kwingineko ni Chido Point Saloon. Hii ni saluni ambayo kwa sasa hivi nchini Tanzania ni saluni ambayo imetrend, ni saluni ambayo ina gumzo kubwa kwa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram pamoja na TikTok. Nini kimetufanya tuje kuongea naye? Huyu hapa kwanza mwenyewe tumfahamu kwa ufupi. Jina lake atatuambia mwenyewe hapa, alafu tutaanza kupiga naye stori za hapa na pale. Ndio bibie, pengine tujalie sasa jina lako ili watu waanze kukufahamu.
Na kwa majina naitwa Maria Wilson Mwampanga, maarufu kama Chido Point.
Chido Point Saloon. Hii ni saluni ambayo imepata jina sana kwa siku za hivi karibuni, na kikubwa mmeonekana mkifanya maombi, mnaendelea na kazi zenu za ususi, lakini maombi yanafanyika mengi sana, watu wanayazungumza lakini hawayajui, na leo hii ni fursa pekee ya watu kujua nini ambacho nyuma yake kipo.
Ndiyo.
Kwanza, ni nani ambaye alitoa wazo la hii shughuli yenu ya saluni iendelee, lakini ndani yake mnafanya maombi? Ni nani ambaye alitoa wazo hili?
Ni Mungu mwenyewe alitupa hayo maono. Hatuwezi kusema ni mtu binafsi, ni Mungu mwenyewe alitupa maono. Tukajikuta tunaanza kufanya hiko kitu, na pia mimi napenda kuimba, nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa hiyo napenda kumshirikisha Mungu kwenye kazi zangu. Tukajikuta nawaambukiza na wadogo zangu. Mdogo mdogo tukawa tunaendelea, ila hatuposti wala hatushare kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siku ambayo tulibahatika kwa mara ya kwanza kuposti, watu wakabarikiwa na kile kitu, ndipo tukaendelea kuposti kila itwapo leo mpaka kufika hapa.
Na baada ya kufanya hivyo, pengine mapokeo sasa ya watu ambao wameona posti yenu ile, mapokeo kiujumla, majirani walipokeaje?
Mapokeo yapo mazuri na mabaya. Kuna walio support na wakapenda, na kuna ambao hawakupenda. Kwa hiyo asilimia kubwa wamependa, wachache hawakupenda. Kwa hiyo wengi wapi?
Na tangu mmeanza hii, maanake imeshakuwa sasa ni utamaduni wenu na desturi yenu kwenye saluni yenu kuwa na maombi. How long, ina muda gani tangu mmeanza?
Tumeanza muda mrefu, tumeanza toka 2025 kama sikosei, mwaka jana, I mean mwanzoni. Hapo ndo tumeanza official kuposti. Ya, lakini kuimba mimi nilikuwa naimba. Hata picha zangu, video zangu za zamani zipo nikiwa saloni yangu ndogo sana, lakini nilikuwa naimba.
Kawaida ni biashara, saluni ni biashara mara zote, na nyinyi mnafanya maombi na maombi mnayofanya ni dini ya upande mwingine.
Ndiyo.
Sasa pengine athari haiathiri biashara yenu, kuna waumini wa dini nyingine ama wote wanavutiwa na kile mnachokifanya? Yaani biashara ikoje kwenye swala hili la maombi na mkichanganya na biashara yenu ya saluni?
Tunaheshimu dini za watu wengine, kwa hiyo tumeshajiwekea utaratibu ambao tutawafanya wao wajisikie amani. Kuna vyumba ambavyo wanaweza wakakaa na sisi tukafanya maombi na wasisikie chochote. Na pia kuwa na dini nyingine kwenye biashara yako haimaanishi wewe usifanye dini yako. Tunaona Kariakoo wenzetu wanaheshimu sana dini zao. Ikifika muda wa ibada wanafunga maduka, wanaondoka kwenye ibada. Yaani uwe mteja wa Kikristo umeenda au nani, atafunga, ataenda kuswali, ndipo atarudi atakuhudumia. Kwa hiyo mimi pia haiwezi ikawa eti kuna dini nyingine inizuie mimi kufanya imani yangu, hapana. As long as nimewekea mazingira mazuri, wakija watapata vyumba ambavyo hawatosikia chochote, basi tunawakaribisha kutusapoti.
Bwana, huyu ni Maria Wilson, yeye anapatikana hapa Chido Point Saloon, saluni ambayo maarufu sana kwa kufanya maombi wakiwa wanaendelea na shughuli zao hususan za ususi. Tunaendelea kupiga na story kidogo kidogo hapa, unaendelea kung'amua yale ambayo najaribu kumdodosa dodosa. Pengine Mara nyingi nimeona una tuzo kadhaa, sijui zimetokana na nini. Hebu tuambie nyuma yako ni nani ambaye anakusapoti? Ni nani ambaye yupo? Nimeona uwekezaji mkubwa sana wa saluni hii. Ni nani hasa anakusapoti?
Hizi ni juhudi zangu kwa sababu sikuanza tu kufungua saluni kubwa. Nina mwanzo wangu, nilianza na frame moja, nikaja vyumba viwili, nikaja hivi. Kwa hiyo nina mtiririko wangu tu ambao kila mtu akiushuhudia, kwa mtu alikuwa ananifuatilia toka mwanzo, anaona tu ni Mungu peke yake na neema yake peke yake, wala hakuna mkono wa mtu. Kwa sababu ningeamka tu asubuhi nina saluni kama hii, pengine ndio watu wangeniambia hiyo hela umepata wapi, au kuna biashara gani nyuma, au kuna nani nyuma, lakini mimi nimeanza step by step.
Na sitaki tuzungumze mengi sana, lakini mipango yako pamoja na saluni yako umewekeza, pengine mipango yako ya sasa hivi na ya baadaye. Umezungumzia tangu mwaka 2025 ndo umeanza taratibu taratibu, ndio kwenye ile kuposti posti moja ilipoenda viral ndo hapo ukawa mkubwa sana. Chido Point Saloon imekuwa maarufu sana. Pengine labda malengo yenu, wewe kama ndio ambaye umewekeza kwa sasa hivi, malengo yakoje na baadaye?
Sisi kwanza official salon nimeanza 2017. Ya, nikaja kuifungua 2023 tena baada ya kufunga hapo katikati. Kwa hiyo kuposti ndo tumeanza 2025 tena kuposti kazi hizi, lakini kuposti misuko tumeanza toka 2023. Kwa malengo yetu sisi kufika kimataifa, kupeleka nchi yetu kimataifa kwenye tasnia ya ususi, lakini pia tukimshirikisha Mungu kwenye kazi zetu. Malengo yetu pia kuwa na chuo kitachotoa wanafunzi wengi, watajifunza mambo ya urembo, mambo ya ususi. Hayo ndio malengo yetu makubwa.
Kwa mtu anayekutazama kwa sasa hivi, how umenufaika vipi na saluni yako hadi kufikia sasa?
Namshukuru Mungu na vijana zaidi ya 28 wanategemea hapa, wanatoka kupitia hapa, familia zao zinapata riziki kupitia hapa. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwangu.
Tuhitimishe na swali langu la mwisho kabisa, Maria.
Ndio.
Pengine una ujumbe gani kwa watu wafanyabiashara wa aina ya biashara yako, lakini pia kwa wafanyabiashara wengine? Ujumbe wako ni nini kwa una neno gani la kuambia?
Mimi napenda kuwasihi tu wasikate tamaa, wapambane, watumie mitandao ya kijamii vizuri. Mitandao ya kijamii unaweza ukakujengea ukakuharibia. Kwa hiyo wapambane, wasiogopeshwe na comments za watu, watu kuwasema vibaya, wasirudi nyuma. Mwanamke lazima uwe jasiri, usiweke uoga mbele yako.
Bana, anaitwa Maria Wilson kutoka Chido Point Saloon, na hii ni saluni ambayo inapatikana Kimara Kona jijini Dar es Salaam. SAT Media tumepata nafasi ya kuja kupiga na story mbili tatu hapa, na bila shaka umejua walau kwa uchache, vingi umevisikia, lakini kwa kukuhakikishia kabisa, ukienda kwenye mitandao ya kijamii kwenye Chido Point Saloon utakutana na namba zao pale, si ndivyo Maria?
Ndio.
Alafu ukipiga watakupa direction ya location wapi wanapatikana. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku, ukipenda niite Kione Manikija. Tukisema ting tapa ting, sema kitu baada ya kitu.